Baadaye tutapata kuendelea tena, tupate kujua hii kitu nafsi nayo ni kitu gani zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nimalizie hapa kwenye habari ya roho. Samahani, nisichanganye mafaili. Tulikuwa tukisema kwa habari ya roho pekee, yani roho yule mtu wa ndani, yule wa kwanza. Ndio tulikuwa tukizungumzia huyo. Lakini kwa sasa naomba tuanze na roho. Roho yani mwanadamu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yoyote ni kiumbe halisi kisichoonekana kwa macho ya kawaida ya mnyama. Kiini cha mwanadamu ni roho. Hivi unanielewa? Sijui kama nimekuchanganya. Tuna vitu vitatu: roho, nafsi na mwili. Nilikupa utangulizi tukimchambua kwanza mwanadamu, tukapata kujua habari za roho yule mtu wa kwanza, lakini pia na yule mtu wa pili, ya kwamba ni kitu kimoja. Lakini hapa tunaendelea sasa, tuanze na kitu namba moja, kama unaandika namba moja ambayo ni roho. Nikakwambia roho yoyote ni halisi, lakini ni kiumbe kisichoonekana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kiini cha mwanadamu ni roho, au kwenye Biblia wakati mwingine imetajwa kama moyo. Nadhani tulijifunza somo alipokuwa akifundisha mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tukisema kwamba shule tulikuwa tunasoma three parts of the earth. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabaka tatu za dunia. Tunapata tabaka la ndani kabisa linaitwa core, tunapata tabaka la pili linaitwa mantle, tabaka la mwisho la juu huku linaitwa crust. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa pale ndipo tukasema kwamba kule core, kule ina kabisa kule ndani, ile inaitwa core, ambapo ndo tukija hapa kwenye nafsi, roho na mwili, ndio tuna kitengo hicho ndicho roho, ni kiini. Tukija hapa tukipanda juu, kinachofuata ni nafsi, tutajua kazi zake. Tukija huku sasa nje, ndio tunaitema kama mwili ambayo inaitwa crust. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hebu tuendelee. Ehe, kuna kitu hapa hivi. Mwili waweza ondolewa pia, mwili waweza ondolewa, haina shida. Pia nafsi yaweza kufanywa chochote, lakini roho ikiguswa ndiyo uhai wa mwanadamu. Ndio maana pale awali nilikupa taswira ya habari ya msukule, yaani yule amefanywa kiini macho kwa huku. Kwa hiyo mwili kuna namna fulani umetengenezwa hauonekani. Hivi unanielewa? Kwa hiyo mwili unaweza kufanya chochote. Nafsi, kwa nini tunaomba hapa tunasema rudisha nafsi yako? Nikikupa mfano wa kichaa. Kwa nini tunasema rudisha, rudisha, rudisha nafsi yake, rudisha nafsi yake imetekwa. Kumbe nafsi nayo inaweza ikafanya chochote, lakini ikiguswa roho, huyo ndio uhai. Unanielewa?
Amina.
Lakini kitu kingine, roho na nafsi tutajua zaidi. Sasa hebu twende hivi. Roho hiyo ndio mwanadamu wa kwanza wa Mwanzo 1:26. Na anasema kwamba roho ndiyo itiayo uzima, wala mwili haufai kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba niruke ili tuokoe muda. Twende kwenye nafsi. Nafsi ni utashi. Nafsi ndicho kitu cha pekee ambacho kinamtofautisha mwanadamu na mnyama na vitu vingine vyote vilivyoumbwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nafsi ni utashi. Nafsi ni maamuzi. Kwa nafsi ndiyo imebeba uwanadamu. Baada ya kupuliziwa pumzi ya uhai, akapata kuwa nafsi hai. Maanake aliongezewa mwanadamu kitu cha ziada kilichomtofautisha. Na ndiyo maana Mungu anaheshimu nafasi ya mwanadamu. Iko nafasi ambayo mwanadamu wewe uliyevikwa mwili unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukichukua roho, nafsi na mwili, tunapata mwanadamu mwenye mwili anayeishi duniani. Waza, mtu anasema nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu. Je, anayesema ni nani na yuko wapi? Wewe unasema nafsi yangu, wewe mwenyewe unasema roho yangu, wewe mwenyewe unasema mwili wangu, unasema macho yangu, unasema kichwa changu. Tukikuuliza mdomo, unasema mdomo wangu. Sikio.
Anasema sikio, wewe ni nani unayesema? Wewe uko wapi?
Tunaelewa kwamba kumbe anayesema kuna vitu hivi tukivijumulisha, wewe unayeishi duniani hapa ndo unasema nafsi yangu. Kumbe hivi vitu vitatu
haviwezi kutenganishwa. Hivi vitu vitatu kwa mtu ambaye yuko duniani, ambaye ndo tunamuuliza wewe, anatujibu nafsi yangu yuko duniani. Sijui nakuchanganya, sijui naelewa, uko duniani hapa ndo unasema roho yangu. Kumbe hivi vitu vitatu tukiviunganisha tunapata sifa ya mwanadamu ambaye anaishi duniani na amepewa kutawala. Ndio maana roho peke yake haiwezi kujitosheleza ikasema ni mimi roho ninayesema. Anahitaji mpaka nafsi ipate kuwepo. Nafsi naye hawezi akasema ni mimi nafsi peke yangu, hapana. Anahitaji uwepo wa roho. Lakini hawa wawili wao hawezi kusema sisi peke yetu, hapana, mpaka awepo mwili. Ndio maana tukija kuuliza wewe unasema roho yangu, nafsi yangu. Ndio maana wewe unaishi hapa duniani umepewa kitu cha tofauti. Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo kwanza tumesema roho ni mtu mwenyewe. Haya, sawa. Kumbe mwanadamu rasmi aliyepewa kutawala duniani ni mwanadamu mwenye mwili, nafsi pamoja na roho, ndiye aliyepewa kutawala. Yaani ukipindua kitu kimoja hapa hutawali. Mungu mwenyewe hatawali, hajengi. Uliona wapi eti Mungu amejenga nyumba? Saa ngapi? Hicho kitu hakipo, tudanganya bure. Hajengi. Shetani alijenga wapi? Hawa ni watu wa rohoni. Anayejenga ni mtu mwenye roho, nafsi na mwili. Sio. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa, NB, ukiondoa mwili, mwilini tunasema huyo mtu ataitwa aidha marehemu ama msukule. Sijajua hili neno, sijui kwa nini nilitumia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye ameondolewa mwili. Sasa lakini pia ukitaka nafsi, yaani mtu akitaka nafsi tu, hata hapo mwilini tunasema zaidi, watasema eza ni kichaa aliyetekwa nafsi. Hivi unanielewa? Au hata akija ibadani aliyetekwa nafsi, tutasema Bwana Yesu asifiwe, yeye hana habari. Bwana yeye yaani upako unatembea, yeye ndio hivi. Yaani anaona yaani sasa wanamkera kweli. Ametekwa nafsi. Ndio tujue umuhimu wa nafsi. Kwa nini nafsi? Kwa nini tunakomboa nafsi? Shetani mbona anateka nafsi? Mbona hateki roho? Anaiweza? Mbona hateki mwili? Jamani, tuchambue ili tupige vizuri. Unajua shetani anatusumbua kwa sababu hatuna maarifa. Anatutesa. Haya bwana. Ukiona roho, no, ukiondoa roho, mwili unakufa. Ukiondoa roho. Na baada ya hapo aidha ataenda kuzimu kusubiri hukumu, aidha tunasema paradiso, eh? Umeondoa roho. Hakuna mwenye uwezo wa kuondoa roho, hata huyu isipokuwa ni Mungu.
mmoja,
Hapo tusome kabla tujasoma. Roho na nafsi hakuna anayeweza kuvitenganisha, wala mchawi ila Mungu. Ibrania 4:12. Sawa.